Na hapa ndipo tunapojifunza siku zote, nyoyo au tabia hupendwa kuigwa, au matendo hupendwa kuigwa. Kwa hivyo unaona leo tunalalamika ubakaji, leo tunalalamika nini sijui ushoga, leo tunalalamika, ni kwa sababu haya mambo yanafanywa na watu wajinga, na miongoni mwetu sisi wa Tanzania wako wajinga. Hao wajinga hao ndio wanayoyapaprishi na kuyapigia debe haya, kiasi cha kwamba inaweza ikafika hiyo dunia huko itangaze kwamba Watanzania wanakoseshwa haki za msingi za binadamu. Zipi? Za mtu kuwa na maamuzi anayoyataka katika jinsia yake. Wanaweza wakasema hivyo. Kumbe wanaotaka mambo hayo kuna wajinga wawili tu Tanzania au watatu, lakini kwa kuwa wale makafiri ndio wenye sauti katika dunia, wanaiangalia sauti ya wale watatu kwa sababu wao wana malengo yao. Ndio Mungu akatutaka vile vitu vibaya vibaya tusiwe karibu navyo. Kwa mfano masanamu, sisi ni haramu kuweka ndani ya nyumba sanamu. Kwa sababu gani? Huko tunakotoka yale masanamu mwanzo yaliwekwa kama historia za watu wema. Baada ya kupita miaka mingi, sheitani akaja kuwafundisha watu kwamba masanamu yale yanastahiki yaabudiwe, kwa sababu yale ndiyo viunganishi baina ya hawa waliopo leo na Mola wao. Ndio maana wakiulizwa kwa nini munayaabudu masanamu, wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hawa sisi hatuwaabudu kama wao wanaweza kuleta mvua, hatuwaabudu kama wao wanaweza kuleta riziki, hatuwaabudu kama wanaweza kuondosha matatizo, bali tunawaabudu hawa. Ukitaka upate upenzi wa Mungu, kwanza uunganishwe na hawa. Tunafahamiana eh? Tayib.